Vipi za hapa?
Tunashukuru Mungu za siku nyingi.
Namshukuru Mungu sana. Vipi maendeleo?
Ah, hivyo hivyo.
Ah, okay. Ah, samahani. Zakaria nimemkuta.
Ametoka asubuhi, kwani ofisini hajafika?
Ah, hajafika. Sema niliwasiliana naye akaniambia kwamba siku mbili tatu hizi ataweza kuwa busy busy kidogo.
Oho.
Eh.
Basi inawezekana yupo katika mihangaiko yake, maana mimi najua yupo ofisini.
Ah. Okay. Sawa sawa. Samahani tena shemeji.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze kama hutojali. Kuna hizi video ambazo zinazotembea mtandaoni wewe na Zakaria. Binafsi zimenishtua sana. Nikaamua tuje tuzungumze.
Ah, ni video gani hizo?
Hizi hapa.
Shemeji bwana, hizi video si za TikTok tu. Nilikuwa nakumbushia mimi na mume wangu enzi zetu za zamani. Hata hivyo si kila mtu anaweza akafanya.
Sawa. Haina tatizo basi. Mimi ndo kilichonileta ni hicho. Nashukuru.
Hata hivyo shemeji, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta muda wa kuongea na wewe siku nyingi sana. Ila nashukuru Mungu umekuja mwenyewe. Hivi Albert, una maana gani au ulikuwa una maana gani kumwacha mwenzio ofisini ukaja humu ndani na wanawake ukaanza kufanya uzinzi? Mbaya zaidi, umeacha makasha yako ya kondomu ndani mwangu.
What? Mimi Albert
Kwani naongea na nani? Mimi naongea na nani hapa?
nimekuja humu ndani.
Kwa hiyo kumbe mimi kipindi nimesafiri humu ndani kulikuwa yani lodge free yani.
Hivi samahani kidogo shemeji. Kwa akili ya kawaida labda. Yaani mimi na wewe labda. Kwa nini nije humu ndani? Hakuna lodge. Hakuna hoteli yoyote ile. Basi tuache hayo. Nyumbani kwangu hapa hapo. Kwa nini nije humu ndani?
Sikiliza. Hayo mengine utajua mwenyewe. Mimi Zakaria nimemuuliza na akaniambia hizo kondomu ni za kwako. Na mimi shemeji, mimi ni huruma yangu tu. Ni huruma yangu. Nikamwambia Zakaria aliniambia kwamba biashara yako ilikuwa ishaanza kuyumba. Nikamwambia basi ashirikiane na wewe kwa sababu usije ukafilisika. Lakini bado mimi naonekana ni mjinga kumweka Zakaria karibu yako. Mnaendelea kufanya mambo ya kipumbavu.
Bas. Albert, mimi nimefilisika. Unajua Zakaria amefanya vitu vingi sana kwa sababu yangu na nimevivumilia sana. Lakini kwa hili siwezi kuvumilia. Mimi nimefilisika. Mimi. Tuondoke. Achana naye.
Tembee bana.
Mpa mikono yangu bwana. Nikitoka hapa ninakuwa.
Yaani mimi nikafikiria labda uko tayari kutubu. Kumbe bado unaendelea na huu mchezo wako. Sasa nitakuongezea siku za kuishi hivyo.
Nipige kelele. Nipige kelele mimi. Ili video yangu ende vizuri, nilikuwa nataka hicho kilio. Wewe si unajua kulia? Si unajua kulia? Endelea.
Napenda kunirekodi. Sili sasa. Rekodi nini?
Zakaria, nilikupa fursa ya kuniambia ukweli kuhusiana na yule mtoto wa chuo pamoja na biashara yako kufilisika, lakini bado haukutaka kuwa mkweli. Kipindi hicho mimi ninajua kila kitu kuhusu wewe, nikajifanya mjinga, bado uniambie ukweli, lakini bado. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi ujinga wako. Zakaria, haya maumivu unayoyapata sio sawa sana ya moyo wangu. Moyo wangu unaumia zaidi yako. Laiti kama ningepata theluthi kukuonyesha maumivu ya nafsi yangu, moyo wangu jinsi unavyouma, ungekufa wewe, ungekufa wewe Zakaria. Kwa nini? Oh.
Ila nikitoka hapa nakuua. Nakuacha kwa akili.
Zakaria, pole. Naona una kiu sana na umechoka sana. Je, nikuletee maji au juisi? Nataka uchague moja kati ya mawili. Unataka juisi au maji? Naomba uchague. Unataka nini? Nikuletee juisi maji? Eh? Maji. Maji.
Toka hapa kwa mikono yangu, nani anakuua?
Sasa umekataa nini, umekubali nini? Eh? Yaani umekataa nini, umekubali nini?